Waandishi wa habari, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, mnaona jezi hizo zinavyopendeza, ni jezi zilizobuniwa vizuri, zimependeza, hata zitampa morali mchezaji anapoivaa na anacheza vizuri sana. Asante sana.
Polisi Tanzania Football Club. Sisi kama Vunja Bei tulikuwa tukiiwinda klabu hii kwa kipindi fulani, kwa sababu tulikuwa tunatamani kufanya kazi na hii klabu bora kabisa. Watu wengi wanaiona klabu ya Polisi sasa inafanya vizuri sana, na sisi pia tulikuwa tukiiona miaka kadhaa nyuma, na ndio maana tuliiweka kwenye target. Tulishajiandalia proposal na tukajua kuna siku tutafanya nao kazi, kwa sababu tulikuwa tumetengeneza proposal ambayo itakuwa ina monetary value kwa ajili ya jeshi kwa ujumla. Kwa hiyo leo tuna furaha kwamba tunaenda kusaini mkataba ambao ndio mkataba mkuu, kwa sababu mkataba wa awali mdogo tulishasaini ndio ulituruhusu mpaka kutengeneza nguo ambazo utaona leo tunazizindua. Kwa hiyo tulipokuwa tukiangalia klabu ya Polisi, tulikuwa tukiangalia kibiashara zaidi na sio kijeshi sana, tukiamini kwamba kuna uwezekano klabu ya Polisi ikajiendesha ikawa na mapato yake makubwa, na mwisho wa siku tunasema football is money, mpira wa miguu ni pesa. Kwa hiyo ili uweze kuwa pesa lazima watu wa invest pesa, kwa sababu huwezi kupata pesa kama hujainvest pesa. Kwa hiyo tukasema sisi proposal yetu itakaa kibiashara zaidi. Wenzetu Polisi ni watumishi wa umma, sisi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo tukiungana kwenye hii partnership tunaweza tukatengeneza kitu bora zaidi. Kwa hiyo proposal yetu ilikuwa ni kutengeneza fedha, klabu iweze kuhama kutoka kwenye ule uhalisia wa jeshi kuhamia kwenye biashara kama klabu zingine ambazo inapambana nazo kwenye ligi tofauti tofauti. Na proposal yetu tunashukuru, proposal ya awali imepitishwa vizuri, mkaikubali, na mpaka leo hii tunakuja kusaini mkataba mkubwa na tunaanza mahusiano yetu kwa mara ya kwanza. Asanteni sana jeshi la Polisi. Leo tunasaini mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 104. Sisi tutaidhamini klabu hii, lakini tuna yetu ambayo tumekaa nayo, tunaamini tunaenda kuanza mahusiano, na kwenye udhamini huu hatujaangalia biashara. Kikubwa tumeangalia kuweza kuwekeza na kutengeneza capacity kubwa kwenye klabu ili mbele ikafanye vizuri zaidi na klabu ikabadilike kwa biashara. Kwa hiyo tunaamini kuna zile proposal ambazo tumeziweka tutazileta kwenu viongozi, na tunafurahi afande Sabath uko hapa, utatufikishia machache ambayo tumekwambia, na mengine tunayasema na mengine tutayaleta kwa maandishi. Kama mtapitiza proposal zetu vizuri, ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, kuna siku tutawaita tena hapa hata kabla msimu huu kuisha, tusema kwamba tunaongeza thamani ya mkataba kutoka milioni 104 mpaka milioni 500. Kwa sababu kunawezekana labda wengine hawajawahi kuona biashara kwenye klabu hii ya Polisi, lakini sisi tumeiona na tuko tayari kufanya kazi na tuko tayari kuinvest, na tunaamini mwisho wa siku tuta build capacity kwenye klabu na itafanya vizuri zaidi. Lakini pia niongelee sasa mkataba, products ambazo tunaweza kuzitengeneza kwenye mkataba huu ni zile zile ambazo klabu zingine zinatengeneza kama jezi, lakini tutajiongeza zaidi, tutatengeneza vitu mbalimbali, tutatengeneza scarf, tutatengeneza bendera, tutatengeneza vikombe, tutatengenezea kofia, tutatengeneza product mbalimbali nyingi ambazo naamini klabu haijawahi kuwa nayo hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu sana klabu yetu. Lakini kwa uchache zaidi pia nigusie kwenye swala zima la changamoto ambayo zinapatikana kwenye hizi counterfeit, kwenye hizi kit deal. Kuna issue Moja ya counterfeit. Tumekuwa tumeigusia mara nyingi kila tunapokuwa tunaongelea swala zima la clubs na kutengeneza pesa kwenye hivi vilabu. Swala la counterfeit ni jambo baya kwa sababu linazuia klabu kutengeneza pesa. Naposema counterfeit naamini na maanisha ni wale watu ambao wanatengeneza jezi feki ambazo hazipiti kwenye mfumo rasmi, ambao mfumo huu ndio ungeweza kuitengenezea klabu pesa. Kwa mfano, klabu ambazo tunafanya nazo kazi mpaka sasa tumekamata baadhi ya watu wengi ambao wanajaribu kufanya hujuma na wanatengeneza jezi feki. Tumekamata sana Dar es Salaam, na mpaka sasa tuna watu karibu 11 ambao tunaamini wiki ijayo wanaweza kupandishwa mahakamani, kwa sababu tukilipuuzia hili jambo, maana yake klabu zetu hazitaweza kupata pesa na mwisho wa siku hatutaweza kufanya vizuri. Sasa kama polisi ina malengo ya kufika top 3, inatakiwa ielewe sisi kama tunafanya biashara na polisi, kitu kinachotusumbua kuliko zote ni hawa sisi tunawaita mafisadi wa jezi, watu wanaotengeneza jezi feki. Watengenezaji wa jezi feki wako hapa, ni Watanzania wenzetu. Wanaagiza jezi China ambapo na sisi ndio tunatengeneza jezi original, wanaagiza Uturuki ambapo na sisi tunatengeneza pia jezi original. Wanaleta kwa meli hizo hizo na wanapita kwenye bandari ambazo na sisi tunapita, na mamlaka zinazokagua na kupitisha mzigo mpaka unafika kwenye magodauni yao ni mamlaka hizo hizo zinazokagua mizigo ambayo inapitishwa na zile kampuni ambazo ni legit. Kama Vunja Bei leo unafanya kazi na polisi, kuna mtu anaweza kuona kwamba hii sasa imekuwa biashara, ngoja na mimi nikatengeneza jezi ya polisi, afanye sokoni, anauza, anapata pesa. Sasa sisi tunawapaje pesa polisi kama nyinyi polisi hamtusaidii kwenye hili jambo? Kwa hiyo mimi niwaombe polisi kwa niaba ya watu wote ambao wanafanya biashara hii ya jezi, ya merchandise zote zinazohusiana na michezo, kwamba jeshi la polisi likitushika mkono, likituunga mkono, hakuna mtu anaweza kufanya hujuma hapa ndani. Lakini tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa sababu mpaka sasa polisi imetusaidia watoto tuliokamata jezi za klabu zingine wote, jeshi la polisi kupitia kanda maalum ya Dar es Salaam ndiyo imeweza kuwakamata. Lakini pia tumekamata mikoani, tumekamata Katoro, tumekamata Tunduma, tumekamata Tabora na mikoa mingine ambayo bado hatujapata vielelezo, lakini tunaendelea kukamata na jeshi linafanya kazi. Kwa hiyo Kamishna Saba, tunaomba pia utufikishie hili kwenu, tusaidie. Na pia niombe serikali, kwa sababu hizi mamlaka zingine zote zinafahamu, mamlaka za mapato, mamlaka zinazokagua ubora kama TBS, hivi vitu vyote vinapita huko bandarini, zinapita mle airport, kwenye air cargo hizi. Mwisho wa siku tunashindwa kufanya hii biashara. Baada ya kusema haya machache, niseme kwamba sisi tunawakaribisha sana polisi waje kufanya kazi na Vunja Bei, na sisi tuko prepare, tumejiandaa na mtafurahi. Tunaomba tumpitishie proposal yetu. La mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, ni kwamba ninahitaji kutoa credit kwa mtu mmoja hapa. Jezi ya polisi imedisainiwa na kijana wa Kitanzania, na kijana aliyo design jezi yuko ndani. Sijawahi kumpa credit, amedesign jezi za klabu nyingi, lakini naomba niseme Wizi, hebu pita mbele, naona ameshika kamera, unaweza kusimamisha kidogo. Huyu ndio aliye design jezi. Ni mfanyakazi wa Vunja Bei, lakini pia yeye ni design, graphic design. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Vunja Bei tutampa zawadi ya shilingi milioni 1 na mtamuona mwana Raymond pale Wizi, pia ni mfanyakazi wetu. Kwa hiyo ametengeneza jezi nzuri sana sana sana. Kwa hiyo polisi, popote mnapomuona bwana, msimsogeze karibu na loka, ndio ametengeneza jezi yetu. Akifika loka pale unaweza kumwambia ashinde kwenye benchi pale nje, maana ndio alitengeneza jezi yetu. Mimi niseme asante.